Simba acheze na Real ndani ya dakika 45 kwenda group stage, Simba atakwenda. Simba acheze na Mamelodi Sundowns ndani ya dakika 45, Simba atakwenda. Ile Dube nafasi ukinipa mimi nakupa magoli.
Dube. Ile ya Dube.
Yaani Dube sasa hivi rafiki bwana jamaa, kama kuna mtu kamchukua. Lile goli vipi? Lilikuwa na shida gani? Goli linafungwa, Diarra anakimbia na anapishana na mpira na kwenda kwenye nyavu, kuna wachezaji watatu wa Yanga.
Lipi? Yaani kwa Mkapa hatoki mtu.
Ndio maana nataka tulizungumza shemeji. Sasa hivi hiyo zana imetoka.
Ya, kwa Mkapa hatoki mtu.
Yaani unajua nakwambia Yanga kaenda kwa sababu ya ukubwa wake tu.
Sio kushinda uwanjani.
Ilikuwa 2-1. Wewe unafikiri ule moshi ulikuwa sio wa kawaida. Alafu angalia Yanga alivyokuwa na akili na ukataa ule moshi kwamba hauhusiki nao.
Mwisho wa juzi.
Ile mechi Yanga ilikuwa katika ligi yetu ya NBC, hakuna nemzidi Chama.
Super Kome.
Kapakome mtoto tumkome na nini? Anazuia ile namba lakini uwezo wake mdogo. Na yeye yuko kama sola. Leo anakupa vitu unamzungumza, kesho kuta mawingu haonekani tena. Inaweza kuambia jambo moja. Unaona Simba? Namba 7 zote zinazokuja zote zina shida.
Namba saba zote.
Zote anayekuja survive zaidi ya sasa wachezaji karibu 10 na. Nakwambia Simba kuna yale mazoea, kuna watu wamekaa kwenye nafasi hizo kimazoea.
Wamekaa kimazoea.
Wamekaa kimazoea.
Jana ile mechi wanasema hata ingechezwa siku 4 kulikuwa hakuna goli. Siku 4 mfululizo.
Hiyo ilikuwa inajulikana.
Ndi bomba wewe. Wewe si ndio ulikuwa unawaambia kwamba wasimwache yule kocha mzuri.
Fundi umeme. Sasa mimi Yanga nitawatakia vizuri. Mimi Yanga siwezi kuombea jambo jema.
Kwa hiyo ulikuwa unaingiza chaka.
Kuelewa kwa nini sasa hivi Benjamin Mkapa unakuwa sio uwanja wa machinjioni kama tulivyokuwa tunajidai. Sasa hivi ule uwanja wachezaji wanauogopa na sisi mashabiki tunaanza kuogopa. Kwa nini?
Bwana shemeji yangu asubuhi asubuhi nimekuja maeneo yake ya kujidai, nataka nijue jana ilikuwaje shemeji? Kwanza kwema?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema.
Ndio, uko maeneo yako ya kujidai.
Nipo kwenye maeneo yangu ya kujidai kama kawaida.
Ndio.
Jana bahati nzuri, unajua jana mimi nilijua kinachoweza kutokea, lakini kikubwa kiko hivi.
Bila.
Kuna kufuzu na kucheza vizuri.
Ulijuaje shemeji? Ndio.
Vitu vitu tofauti.
Sawa.
Tunakubaliana?
Ndio.
Simba kafuzu. Pamoja kwamba hakucheza vizuri kwenye kiwango tulichokizoea kukiona kama mechi ya kwanza alivyoweza kucheza ugenini, lakini kacheza dakika 90, kapata suluhu, kabebwa na matokeo ya ugenini.
Ndio. Ya ugenini kapita.
Chagama, ngoja nikwambie jambo moja liko hivi.
Ndio.
Leo ukiona wana Simba wote, swala la group stage sio story.
Ni kweli.
Unaona Simba unavyoiona? Icheze dakika 45 tu za kufuzu kwenda group stage. Simba naenda. Asicheze dakika 90, anacheza dakika 45 tu. 45 tu.
Yaani huo mchezo wa kufuzu uwekwe dakika 45.
Acheze na Yanga African. Simba atakwenda group stage.
Dawa wa Yanga.
Inaitokea afu utakuja kukubaliana mimi na wewe. Simba acheze na Real ndani ya dakika 45 kwenda group stage, Simba atakwenda. Simba acheze na Mamelodi Sundowns ndani ya dakika 45, Simba atakwenda group stage.
Kwa sababu ni lazima.
Hata angecheza na Pyramid dakika 45, Simba acheze dakika 45 tu za kucheza kwamba 45 hizi kwenda group stage, Simba ataenda. Simba sio story tena hiyo, wala hatuwezi kulijadili wala kuzungumza. Isipokuwa jana tukucheza vizuri, sikujua walipata mazoezi magumu au namna gani nini kiliwakuta kwa mechi ya jana, basi au kwa sababu ilikuwa kwao walioni lishaisha. Kwa hiyo tunamwachia mwalimu, lakini jana Simba kucheza vizuri pamoja tumefuzu kwenda group stage, ndio utamaduni wetu, lakini hatujalizika na kiwango cha jana tulichokiona kwa Simba.
Jana ile mechi wanasema hata ingechezwa siku 4 kulikuwa hakuna goli. Siku 4 mfululizo.
Hiyo ilikuwa inajulikana kwa sababu kuna kitu kimoja hapa kipo Simba
Unataka kuanza kusema shemeji kwamba wakitangulia kucheza Yanga hampati matokeo.
ndio ilivyo.
Sio kweli.
Na kwanza Simba afanye vizuri kama Yanga yuko kwenye mashindano na Simba yumo kwenye mashindano hayo. Au ya bebe kwanza.
Mbona msimu uliopita mmefika finali?
Yanga baada ya kutoka, Yanga sikatoka kwanza tukabaki sisi wenyewe tu.
Sasa ndio wangewaroga vizuri kama kweli alikuwa na mpango huo.
Akibaki mwenyewe Simba anakuwa hana mtu wa kumgusa. Nisikilize kwanza, ni vipongeze vilabu vyetu vinne, kwa sababu hasa viwili.
Vinne.
Hivi viwili vipongeze sana kwa sababu, na pia tunapopongeza vilabu vinne tusimsahau Simba kumtaja.
Kwa nini?
Kwa sababu ndio kazileta hizi nne. Hivi tungekuwa tukuzileta hizo leo Singida angeshangilia, Azam angeshangilia, nafasi ingebaki si mbili tu. Katika Afrika Mashariki na Kati tangu wameanza klabu bingwa la shirikisho katika sheria mpya za timu nne, Afrika Mashariki na Kati Tanzania imekuwa timu ya kwanza.
Ndio.
Imekuwa nchi ya kwanza kupeleka timu nne kwa mara moja.
Ndio.
Kwa hiyo tunashindana na Morocco, tunashindana na Misri, tunashindana na South Africa, tunashindana na Tunisia. Kwa hiyo tumeingia kwenye nchi ambazo ni bora ndani ya bara la Afrika, kwamba tunaweza kupeleka timu nne.
Nne.
Lakini niwapongeze sana Yanga,
Wafanya nini?
hasa nimpongeze Engineer Hersi kwa kuifanya Yanga kuwa timu kubwa barani Afrika.
Wamefuzu kwa kumpiga.
Sasa hivi marefa wanakuja kuichezesha Yanga, wanakuja kwa heshima kubwa, tofauti na Yanga ya zamani tulikuwa tunaijua. Ingekuwa Yanga ya zamani, Yanga group stage asingeenda.
Ngoja Ingekuwa Yanga ya zamani wasinge.
Group stage Yanga alikuwa haendi.
Kwa nini?
Lakini kwa ukubwa wa engineer, kwa ukubwa wa Yanga, yani Yanga kafuzu kwenda group stage, ndo kaenda group stage.
Asa Yanga ana ukubwa gani kwenye michuano ya klabu bingwa?
Kwa sababu ngoja ukitaka kujua sisi tunakwenda kwa vigezo.
Kivipi? Sawa.
Sawa. Lile goli vipi? Lilikuwa na shida gani? Goli linafungwa, Diarra anakimbia anapishana na mpira na kwenda kwenye nyavu, kule kuna wachezaji watatu wa Yanga.
Lipi?
Alafu ni wasifu sana Azam. Azam wamefanya uzalendo mkubwa.
Ngoja wewe. Kwa hiyo
Hawajarejea tena marejeo ile goli.
so kweli. Kama semeji kule ndani walikuwa watatu.
Man of the match, man of the match alikuwa ni referee katika kati ya Silver na Young African. Nakwambia Yanga kafuzu kwa ukubwa wake. Na ukubwa huu wa Yanga sasa hivi unaletwa na Engineer Hersi, kwa sababu narudia maneno yangu, ushahidi ninayo kwamba sasa hivi Yanga inaogopeka kwa marefa wanaokuja, sio wanapokuja kuchezesha kama Yanga ile ya mwanzo waliokuwa wanakuja miaka iliyopita. Blaza, nisikilize, mimi nakupa
Ngoja tu kwa hiyo lile lilikuwa goli, si ndio?
ile ni goli halali kabisa, wala lina shida yoyote. Haina kasoro yoyote, ile ni goli kabisa.
Refa alisema offside, afu kuna faulo pale.
Ya nani? Kuna offside ya wachezaji wa Yanga walikuwa huku?
Kuna faulo pale ilikuwa.
Kulikuwa hakuna, kwa sababu wachezaji wa Yanga walikuwa nyuma. Hao wametoka mbele, yani wale wametoka mbele, wamekwenda kuwavuka wachezaji wa Yanga. Diarra anakuja kupishana na ule mpira, wala hajamgusa. Ndio nakwambia huu ndio ukubwa wa Yanga umesababisha Yanga kwenda group stage.
Kwa kama ingekuwa Yanga ile.
Kwa heri ilikuwa Yanga hawamo. Amini sikiza, walikuwa hawamo.
Ile ingekuwa 2-2.
Lakini sasa hivi leo Yanga wanajaribu kupata heshima ndani ya bara la Afrika kwa sababu moja, kwamba kwanza moja wana kiongozi mkubwa katika bara la Afrika, CAF pia na FIFA.
Kafu.
Kwa hiyo wanavyokuja kuichezesha Yanga, hawa marefali lazima wawe na akili timamu, kwa sababu wale kwenye vikao wanaambiwa timu ya kiongozi kuna namna yoyote ya kufanyaje.
Kwa nyie mmefuzu kwa nguvu zenu, unamaanisha hivyo?
Ndio maana sisi huko hatuna, kwa sababu hili jambo tumeanza kulifanya kabla watu wote hawajaje. Simba nyota yake tangu zamani, tangu 74, hata miaka hii shemeji umezaliwa unaiona Simba. Simba tangu 74 ndani ya Afrika taisha gonga muhuri wake kwamba huyu sio mtu wa kawaida.
Kwa mange huyu tayari kimataifa.
Sio, umeelewa? Lakini nataka kuambia kwamba Yanga washukuru sana kumpata Engineer Hersi mwenye maono makubwa, na kama watajipindua siku moja kusema Engineer Hersi aondoke katika Yanga, watarejea walikotoka.
Watarudi kule.
Watarejea kule walikotoka. Lakini Yanga safari amekwenda kwa ukubwa wake ndani ya
Wanataka kumaanisha kwamba amedhulumu au
hilo la kawaida, kwa sababu si ndio timu ndogo ndizo zinazofanyiwa. Kwa sababu hata CAF pia kuna sheria ipo ya kwamba timu ambaye hana mashabiki wengi sana pia hawezi kutufaa kwenye mashindano yetu, kwa sababu tunatafuta matangazo yale ya hiti. Kwa hiyo Silver, ukiangalia Silver na Yanga ni vitu vitu tofauti, kwamba refa alikuwa anakula veto, wakubwa waende kwenda kunogesha yale mashindano.
kwamba
Nakwambia Yanga kaenda kwa sababu ya ukubwa wake tu.
Sio kushinda uwanjani.
Ilikuwa 2-1 ile. Tukichanganya asi ndio ilikuwa 2-1 hapa.
Ilikuwa 2-2 ile. Ukichanganya 2-2.
2-2. Tunaweka na yule mtoto wetu wa nyongeza.
Mtoto unanyongeza yule.
Goli la nyongeza la ugenini.
La ugenini ile.
Umo. Na ndio maana refa kutaka kabisa kusikia story hiyo.
Aumo.
Na ndio refa kutaka kusikia story hiyo kabisa.
Kwani Yanga wameenda kama gari bovu.
Sana. Na kama Yanga hawatabadilika kwenye group stage watapata shida sana.
Na nyie ndo hamtopata tabu.
Timu mimi yale mashindano ya kwangu. Yaani mimi sasa hivi hapo robo finali kwa Simba, katika robo finali mimi siwezi kuzungumza sana. Group stage robo finali. Mimi nakwenda kuzungumza kwenye nusu finali.
Wewe uko hata hapa kuzungumzishwa yani.
Mimi sizungumze. Na ndio angalia wachezaji wa Simba, mashabiki wote wa Simba waliokuwa ndani ya uwanja, hakuwa na malalamiko, hakuwa na manunguniko, kwa sababu ile jambo ni la lazima Simba kwenda group stage.
Walichokilalamika wao jana hakukuwa kuna ushindi, afu nyumbani kwa Mkapa hatoki mtu.
Ndio maana nataka tulizungumza shemeji. Sasa hivi hiyo zana imetoka.
Ya, kwa Mkapa hatoki mtu.
Yaani unajua sisi mashabiki Tunapoueleza uongozi kwamba sasa hivi kuna namna ya Simba kujipanga, inawezekana lile watu wanaosimama kutaka kuangalia mechi za nje kabla ya mechi wanatakiwa waondolewe.
Ngoja kwanza mrudia tena tuzungumze.
Mpira unaanza maandalizi ya nje.
Ndio.
Hawa wanaosimamia maandalizi ya nje wa Simba wanatakiwa kuondolewa, kwa sababu mimi nakubaliana maneno ya rafiki yangu mtani wangu Magoma anaposema uwanja unaweza kuuchukua kaupeleka Magomeni alafu akaurudisha, hilo jambo linawezekana sana. Hakuna mechi yoyote, jaribu kusachi, katangulia Yanga kucheza alafu Simba kaja, labda zio tofauti siku 3 au siku 4, kuna unafuu, lakini Yanga anamaliza kwa anua tanga lake, wewe uweke msimu wako pale. Hayo maiti mtaitafuta sehemu ya kwenda kuizika.
Sasa kwa nini kila siku iko hivi na mnajua kabisa kwamba Yanga akitangulia kucheza nye, yani nyie hamjui namna ya kutegua huo mtego miaka nenda rudi.
Ratiba zinapangwa na CAF, kwa ratiba blaza wa siku moja tu hivyo, lakini Yanga anaweza. Yanga kutegua mtego namna hiyo, Simba katangulia kucheza mechi inayofuata, Yanga wanaweza. Ninakwambia Simba kuna yale mazoea, kuna watu wamekaa kwenye nafasi hizo kimazoea.
Wamekaa kimazoea.
Wamekaa kimazoea kwamba sisi na Simba tupo mpaka atakapokufa. Tumefanya vizuri, tutafanya vibaya, sisi tupo kwenye Simba. Ndio sehemu ya maisha watu wamefanya. Lakini hawa watu wanaoweza kufanya waliopewa kitengo hicho kwamba kuangalia kufanya maandalizi ya Simba kabla ya kwenda kucheza mechi, uwezo mdogo.
Kwa hiyo ni nje ya uwanja wale wanaopewa kazi.
Nje ya uwanja, mpira unaanza kwanza nje ya uwanja. Wewe unafikiri ule moshi ulikuwa sio wa kawaida? Alafu angalia Yanga alivyokuwa na akili na ukataa ule moshi kwamba hauhusiki nao.
Moshi wa juzi.
Ile mechi Yanga ilikuwa ngumu sana kwao. Nisikilize, Yanga ukiona nakuletea mechi ya bure hiyo ya kwenda kujikosha ni ngumu. Ni ngumu.
Kwa hiyo yule moshi ule wa juzi
Wanaokataa kila mtu anakataa, lakini ukimsikiliza vizuri uangalie, ukitaka kujua yule ni wa kwao, muangalie Ally Kamwe wakati anazungumza.
wao wenyewe wanaushangaa.
Kuna wakati anacheka anafurahia sana, alafu anakwenda kupiga kona katika mazungumzo, lakini unajua kabisa moshi ni wa kwao. Ile mechi ilikuwa ni ngumu. Ndio nakwambia ukubwa wa Yanga umekwenda kuipeleka group stage.
Ule
Sio Yanga uliokuwa unaijua miaka iliyopita, miaka ya nyuma. Hii ni Yanga mpya, ina watu wenye akili timamu. Sio, umeelewa? Yaani nasema hivi, tungezungumza mambo mengine, Yanga alikuwa hayumo.
Yaani ilikuwa ndo basi bye bye kwao. Sasa shemeji wametua na kocha sasa hivi.
Lakini
Yaani siku wanafuzu na kocha kutoka Portugal. Mreno huyo.
sasa ndio maana nakwambiaje Yanga, nikwambia kwamba yule mwalimu aliyesimamia mechi ya juzi kulikuwa na unafuu kuliko yule ndugu yangu aliondoka fundi bomba yule.
Tari. Fundi bomba yule. Wewe si ndio ulikuwa unawaambia kwamba wasimwache yule kocha mzuri.
Fundi umeme. Sasa mimi Yanga nitawatakia vizuri. Mimi Yanga siwezi kuombea jambo jema.
Kwa ulikuwa unaingiza chaka.
Tukao kae nayo hizi tupate sehemu ya kupenyea. Sasa mimi nifanyeje? Lakini wamestuka wasema sasa tumuongo. Sisi tunaruka naye. Lakini wangenikubalia, nimemaliza.
Angebaki yule. Ulikuwa unasema kocha mzuri yule.
Kocha mzuri. Sasa fundi umeme tutafanyaje sasa semaje? Labda yuko TANESCO sasa hivi anafanya anaunga nyaya kwenye nguzo, hatuwezi kujua.
Kwa shemeji ukasema kwamba kocha
Hata huyu aliyekuja pale Yanga wamepotea kwa sababu unajua kwa nini? Chukua mwalimu ambaye anajua kidogo mpira wetu wa Afrika. Usimchukue mtu Ulaya moja kwa moja ukaje ukamleta kwenye mpira wetu. Utakwenda kushinda kwa sababu atakuja kuleta mpira ule wa Ulaya wa kupeana nafasi. Mpira wa Tanzania una nafasi blaza. Mtu anafika.
Anagonga gang.
Mtu anafika.
Lakini shemeji, hayo si viongozi wataongea na wachezaji wao, mwalimu afundishe mpira, wameleta sayansi ya mpira wanaita wenyewe.
Acha tuangalie itakavyokuwa, lakini mimi mara nyingi sana naona tunafanikiwa tunapochukua walimu ambao tayari wameshafika katika Afrika, wameshaona mazingira ya Afrika, walishazoea, inakuwa ni rahisi kwao. Inakuwa rahisi sana kwao.
Kwa unasema pale kwa Pedro amepigwa na kitu kizito kichwani ngang.
Ngoja tumwangalie. Ngoja tumwangalie. Katokea wapi?
Huyo kwa anatokea Portugal, Mreno huyo. Pedro na Pedro, kocha mkuu Pedro, msaidizi Pedro.
Waleno hao.
Wote
Kwa hiyo Yanga sasa hivi wanapiga kileno tu.
hatari. Sasa Kireno si kama Kimakonde tu hapa bondeni.
Ngoja tuangalie itakavyokuwa, lakini ninachotaka kuambia ligi yetu imekuwa na thamani kubwa. Wameiheshimisha vilabu vinne hivi, hasa vilabu vitatu hivi vimeheshimisha sana hii ligi.
Lakini shemeji nimemuona Chama juzi ile. Wale Singida wale.
Mimi sitaki kumvunjia heshima Chama. Sababu kwanza Chama ni miongoni mwa wachezaji wakubwa katika ligi yetu ya NBC, hakuna anayemzidi Chama.
So Pacome.
Pacome mtoto, tumkome na nini? Pacome na nini? Pacome na nini?
Ujaona shughuli yake ya juzi?
Ana lolote bana.
Alikuwa anakinana luka luka tu blaza, analazimisha. Yaani sasa hivi Pacome anakwenda kupotea vibaya sana kwa sababu sasa anataka kujiona yeye ni star katika Yanga, hakuna tena. Na yeye anaanza kujiona kwamba katika Yanga bila yeye Yanga haiwezi kusurvive. Ndio maana anacheza sasa hivi ovyo ovyo. Anakimbia na mpira ovyo ovyo tu.
Sasa Pacome na
Akifanya hatari mbili dakika 90 zitaisha.
umuone tena.
Akifanya hatari mbili tu sasa hivi Pacome angalia. Basi mpira dakika 90 zitaisha katika Yanga tena hamna. Akitoa assist moja atakuwa amemaliza, akifunga goli atakuwa amemaliza. Basi wewe mwangalie vizuri.
Sasa si bora wewe kuliko Dube.
Fundi cherehani.
Jirani tena.
Anajifunza kushona.
Ina Dube.
Dube.
Kwa nini?
Ndio ameamua kusema maisha anzisha mtazamo. Mpira umekataa tena.
Ngoja amechagua maisha yako.
Sasa ana tela yake sana shona kule Chamazi. Mimi sina kueleza, uliza. Haya mama sasa kwa fundi cherehani kwa amua kushona tungo za kina mama na wanaume basi.
Dube.
Mna mchezaji gani yule?
Dube.
Ile Dube nafasi ukinipa mimi nakupa magoli.
Ile ya Dube.
Yaani Dube sasa hivi rafiki bwana huyu jamaa kama kuna mtu kamchukulia jezi amrudishie. Kama kuna mtu kamchukulia jezi
Dube amrudishie tu.
au arudi Azam tu.
Wao wana huruma watu.
Watu wana Tanzania kuna watu wana roho mbaya wachezaji usiombe. Sana sana sana.
Hata semeji mbona labda ni mle mle ndani yani. Wa Yanga.
Kuna mtu mmoja pale ndani atakuwa amemkalia kooni kwa sababu sio Dube tunamjua sisi. Sio Dube tunamjua sisi.
Ai kama hapa. Kabali.
Dube goli alioni. Sasa Dube hajui kujiposition kama alivyokuwa Azam.
Mimi nimeona ile imedunda hapa akafanya fanya hivi.
Yaani kufikia mpira, yaani mpira anauona uko miguuni, lakini anauona ule mpira uko labda hatua 15 16 miguuni kwake. Kumbe mpira uko miguuni.
Ila kama kweli ule ni msumari. Ule umekamata kwenyewe.
Ule uko kiunoni. Ule msumari uko miguuni.
Shemeji.
Nakwambia Dube sasa hivi Yanga wanakwenda kumwacha. Nina imani hawezi kukaa Yanga na mchezaji wa namna hiyo. Yanga anakwenda kumwacha.
Wamemwacha.
Anamalizia tu tayari wanamwacha.
Hapo shemeji, mbona mchezaji aliyekusababisha ukaendaga fire? Sasa hivi mbona tena mimi simuoni siku hizi Musa Barakonte.
Wapi? Hivi unajua Tanzania wewe? Wewe Tanzania unajua? Tanzania mbigiri kweli sio mchezo.
Kwa Musa naye wameshindilia.
Tayari. Yaani kuna watu hapo wanasubiria jina lako wanalipokeaje kwenye klabu na wakati unakuja.
Au nyie ndio mmempiga ninyi?
Simba ana uwezo namna hiyo.
Si ndio mlimkosa yule?
Simba ana uwezo wa kugusa wachezaji wa Yanga.
So kweli yule hamjamgusa nyie yule.
Hawana. Simba ana uwezo wa kugusa wachezaji wa Yanga, hawana. Hilo mimi nalikataa.
Barakonte hamjamfanya hivi nyie.
Lakini watu wa Yanga wanao uwezo wa kugusa timu ya Simba.
Maana hadi kocha mwenyewe amuone hadi kwenye sabu haweki. Hizi maisha.
Hivi unajua wachezaji wa Kitanzania? Yaani wewe hujaja tayari ushakimbilia kwa bibi zao, kwa babu zao. Mapema tu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba yule nani anayecheza nani pale ndo kwa bibi.
Wewe si mimi naweza kuambia jambo moja. Unaona Simba? Namba 7 zote zinazokuja zote zina shida.
Namba saba zote.
Zote anayekuja survive. Zaidi ya sasa wachezaji karibu 10 na. Yule Mpemba kaja kutoka polisi unamwona? Majeraha yaishi. Mwisho wa siku anakwenda kumwacha. Banda,
Peter Banda.
Miquissone,
Ai.
Onana.
Ai.
Yaani kuna mtu anasubia na mpaka likizo ya siku 3 siku 2. Akirudi wala waone anabaki mwenyewe.
Hapo shemeji kama inakuumiza hivi.
Inaniumiza sana kwa sababu alafu nakuta yule mchezaji ndio anamkumbatia sana. Lakini kama mimi kwa mimi nishampangusa muda mrefu.
Nishamjua.
Mimi nishampangusa muda mrefu. Yaani yule jamaa anazuia ile namba lakini uwezo wake mdogo.
Yule
Na yule yuko kama sola. Leo anakupa vitu unamzungumza, kesho kuta mawingu haonekani tena.
Yuko kama sola.
Kibu Denis kama sola unavyoiona. Leo Kibu Denis unavyomuona kama sola.
Umeamua mmalizie.
Leo anaweza kukupa vitu mpaka shangaa, lakini kesho mawingu sola inashakata kwa sababu sola inahitaji jua tu muda wote.
Inazima kamili.
Yeah? Ili uweze kupata umeme.
Lisipowaka.
Isipowaka umeme huko gizani. Jana silikuwa namuona. Mipira yote tuliyoiona anacheza sisi kule ugenini. Na yule bora wamuingiza kipindi cha pili.
Mbona cha pili?
Bora cha pili kuna kuwa na unafuu. Lakini anapomwanzisha namna hii, kwa sababu mpira wote anarudisha nyuma, yeye kaza kuokoa tu, kurudisha nyuma tu. Kila anatoa mpira anaokoa. Akiwa na mpira uweze kutoa mguuni ukawa na faida.
Yaani akitoa watu akipeleka.
Apewe kwamba rudisha na mpira unafanya kutengeneza, hakuna.
Hata shemeji yule kuku tutampelekea kweli yule kuku?
Mimi simpeleka, siwezi kupeleka kuku wangu. Mimi mwenyewe namtaka kumla supu. Ule nitajipongeza kuku wangu baada ya uchaguzi nitamchinja nimule mwenyewe.
Umegaili.
Siwezi. Wewe mtu akupi vitu vya maana namna hiyo bana, mtu anakuwa kama sola.
Leo anacheza vizuri, kesho akupi kitu unachohitaji. Sasa mpira gani unamwesha kuona? Lakini kikubwa ni tumeiheshimu
Hatujamaliza kwa Chama shemeji.
Chama. Katika wachezaji wa Tanzania ndio mchezaji mkubwa kuliko mchezaji mwingine yoyote sana
Ndio. Kwamba ndo mchezaji mkubwa kwa umri au?
kwa uwezo.
Uwezo.
Sasa hivi Chama anacheza mpira wake ule wenyewe aliozaliwa nao, hana control. Yule alikuwa anacheza Simba kwa control ya watu, kaenda Yanga. Yanga amekwenda kumwacha. Unajua Yanga wana kitu kimoja, wakikutumia kwenye ligi yako kwa ajili ya kupata wao manufaa, wakija kukuchukua wanakaa na wewe mwaka mmoja afu wanakufukuza.
Ngoja.
Sasa hivi Chama hana control ya mtu yoyote. Sasa miguu yake ndio inazungumza. Na ndio hata mwalimu wake anasema skills zake mimi ndio nazitaka. Haya mambo ya umri ana miaka 200 ana miaka 300 yenyewe kae nao, lakini angalia nini anachonipa Chama. Jaribu kuangalia sasa, hakuna namba 10 Tanzania kama Chama, hamna.
Ngoja kwanza. Shemeji umesema kwamba Yanga wakisha nani mwaka mmoja
Bana kutupa hata nani, hata unamwona nani?
kwa nambari 15 mgongoni.
Huyu nani Shabalala.
Nambari 15 mgongoni.
Tunakwenda kwenye usajili, Yanga anakwenda kumwacha. Ndio kawaida yao Yanga. Kwa sababu nakujua wewe sio kama sisi ulifanya na sisi hivi, leo inakuwaje ukija kwetu kikuacha? Hata mechi anakuwa nakupa tu leo, nakwambia kama mwezi. Leo cheza wiki tatu uchezi. Leo cheza, kesho kutwa wewe uchezi tena. Yaani wakupe namba kuamini moja kwa moja. Yanga staili yao. Hivi Yanga unaonaje wewe rafiki yangu?
Wale wa mchafukoge ulisemaje?
Wala mchafukoge? Kuna wakati wana akili timamu sana wale watu.
Wewe
Yanga kuna wakati wanakuwa na akili timamu sana. Wanajua wanachokifanya.
wanajua na wanajua huyu hafai, huyu anafaa.
Wanajua wanachokifanya. Blaza, Yanga inaongozwa na vijana wadogo wadogo ambao wana mtazamo wa kuona. Hata wewe kikawaida umeshamtumia mtu kwa mambo ambayo sio faa. Alafu baadaye anaje kwako, wewe utamwamini? Utamwamini?
Kaa pembeni. Maisha yaendelee.
Utamwamini?
Hapana.
Ndio kama sasa hivi, na ndio maana mechi yote kubwa Yanga nasikia wanaitana. Kama hiyo waliitana wakazungumza na Simba. Kama angekuwa hana matokeo mazuri ugenini, Simba naye alikuwa haendi safari group stage.
Kama angekuwa na matokeo mazuri gani? Hapa simngepigwa moja tu.
Kwa sababu wanasema wakubwa au mafahali wawili hawakai zizi moja. Yanga anavyotaka hata kubaki yeye katika jina la Tanzania, kwa sababu Yanga cha kwanza tamaa yake kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba anakwenda kukaa kwenye nafasi ya Simba. Yaani ndio nia yake kubwa kabisa ya moyoni kabisa. Yanga anataka yeye ndio awe kwenye nafasi ya tano.
Ya tano ile ya sita.
Akitajwa kwenye vile bora vinavyogombea vile bora awemo, wachezaji bora wanaogombea wawe wachezaji wa Yanga. Ndio hicho kinachomuumiza injinia peke yake, anakiondoaje hicho?
Na ikifikia hapo.
Na watafanikiwa hilo, katika hilo wanakwenda kufanikiwa Yanga. Mimi naona wanakwenda kufanikiwa katika hilo.
Ila hii group stage kuna watu hawaendi mbele.
Na hii pia kwa Yanga ukiangalia Yanga ya miaka ya nyuma iliyopita na hii imekuwa tofauti. Kwa sababu Yanga sasa hivi anaanza kushiriki group stage. Mwisho wa siku atakuwa na utamaduni hiyo. Azam naye atakuwa anajaribu kutafuta nafasi ya ngapi? Ya tatu, ya nne ama kama bingwa. Hata Singida siipi nafasi sana kwa sababu unajua Singida inakuwa ni timu ya mtu. Na naelewa haina ile mizizi mikubwa kwa sababu sana. Lakini tunaitazama ya Azam nani Singida sio kutazama sana. Tunaitazama Azam, tunaitazama Yanga, tunaitazama Simba. Ambao tunajua kwamba hizi timu ambazo ni endelevu haziwezi kuteteleka.
Sawa shemeji, wage mashabiki zako, mimi naondoka. Shawasema Yanga leo.
Tuwe na sulumu, tuwe na subira. Na lakini Chagamba, hawa wana Simba wenzangu nataka nizungumze nao niwaambie kwa nini sasa hivi Simba na wachezaji wa Simba wakiwa ndani ya Benjamin William Mkapa wanaonekana kama ni wageni ambao sio uwanja ule, kama sio kwao.
Kuna nini tena? Kivipi?
Jana Simba wanaonekana ni wageni, ukiangalia wale nani usingizi wale, unaonekana wale ndio watu wa Dar es Salaam kuliko Simba. Kwa nini Simba anakuwa mgeni?
Kivipi?
Hawaona wale wachezaji wote wako comfortable kusema kwamba sisi tuko nyumbani Dar es Salaam kwenye uwanja wetu. Kwa nini uwanja Simba wanauogopa? Kuna nini? Ndio maana nasema kunakuwa na shida.
Yaani unahisi kwamba wachezaji wa Simba wanaogopa uwanja
Wanaogopa uwanja sasa hivi wa nani, wanakuwa huwaoni kama ni wachezaji ambao uwanja wale kama wale ndio wenyeji.
wa Mkapa?
Jana wachezaji wa Simba walikuwa wanasukumwa, wanafanywa alafu wametulia tu, tafikia kwa ugenini. Hana chochote cha kuweza kufanya, kuweza kumwambia hata mtu kama namna gani. Yaani wale kwa mwisho wa siku kajenga competition, wakajua kwamba kumbe tunaweza kufanya lolote lile.
Sasa hapo ni
Nashindwa kuelewa kwa nini sasa hivi Benjamin Mkapa unakuwa sio uwanja wa machinjioni kama tulivyokuwa tunajidai. Sasa hivi ule uwanja wachezaji wanauogopa na sisi mashabiki tunaanza kuogopa. Kwa nini?
yaani wachezaji wa Simba wanaogopa Benjamin Mkapa.
Na mashabiki tunaogopa, tunaanza kuogopa ule uwanja sasa hivi. Hasa kama matokeo unaweza kuyapata ya namna hiyo, tutakuwa na mashujaa tena.
Mwende sasa hivi mkachague Zanzibar.
Inakuwaje? Hakuna, ndio tusiende kabisa. Bora tuende hata Azam Complex.
Sasa ule haruhusiwi yule.
Nyasi.
Kwenye FIFA hauruhusiwi. Lakini inabidi tutafute uwanja wa kwenda kucheza, lakini kama kwa namna hii tutafute. Ni bora tukahamishia mechi zetu kubwa hata Rwanda hata Uganda, sio mbaya kama tunataka kufanya kazi vizuri. La kuwe na ratiba ya tofauti kwamba Yanga yuko ugenini, Simba baki Dar es Salaam.
Hiyo sasa ratiba unataka kumpa nani sasa?
Inaweza ikatokea.
Yaani Yanga wakubali kwenda ugenini?
Kwani Yanga yuko poti gani?
B.
Eh?
B.
Sasa bisi una nafasi kubwa ya kuanzia nyumbani. Wewe sio utakuwa kuanzia ugenini. Yaani kuanzia nyumbani, Yanga anaanzia nyumbani sana mechi nyingi. Lakini sisi tutaanzia ugenini, tutakuwa tunapishana.
Unaomba mwe mnapishana.
Lakini tunapishana. Mimi naomba sana ratiba ipatikane ya kupishana. Lakini kwa sababu kama Yanga leo anatoa mguu wake, tunaingia sisi, hali ndio itakuwa ile ile.
Mnaingia nyie. Mnaogopa Benjamin Mkapa huko.
Ule uwanja sasa hivi sisi unaanza kututoka. Sasa kama watu wanaenda nao Magomeni wanakaa nao alafu wanaurudisha, kuna namna gani ya kucheza hapo? Alafu hata tukiwashauri viongozi wetu wameweka pamba masikioni.
Kwa hiyo unaona hizi ule tunaopitaga pale sio uwanja wa Mkapa huko kule.
Baada wao sasa hivi upo, kama ukianza mechi Magoma anauchukua, anaupeleka saa 10 anaurudisha. Sasa siwezi kujua jana tulikuwa tunacheza Jangwani au tunakuwa tuna upo au wapi, hata hatujui.
Ulikuwa upo.
Kwa sababu hatuna watu wa kuweza kuangalia mambo hayo kwa uhakika.
Haya. Nujum, mambo ya nujum.
Tusiongoze Simba kwa mazoea. Kuna wakati watu watupishane kwa nafasi, kwa uwezo wa mtu anaweza kulifanya ndani ya klabu ya Simba.
Wanasema timu yenu uzungu uzungu mwingi, mnaishi Uswahilini.
Hapo ndio kwenye kazi shemeji. Hapo ndio kwenye kazi mwingi sana.
Uzungu mwingi alafu mnaishi Uswahilini.
Lakini nashukuru sana vilabu vyetu. Basi na wafanya vizuri waende kwenye robo finali. Tuende kwenye robo finali wote ili tuweze kuweka mzigo mkubwa kwenye nafasi timu nne, tuweze kuendelea kuwa nao ili isije katoka hiyo.
Haya shemeji, shukrani.
Tuko pamoja.